Duniani kuna mambo. Bibi asoteshwa polisi kuuza kiwanja chake. Bibi mmoja aliyefahamika kwa jina la Mwanahamisi Rashid Kisome mwenye umri wa miaka 65, mkazi wa Sanzare kata ya Magomeni Bagamoyo mkoani Pwani, amewekwa rumande siku 3 kwa tuhuma za kuuza kiwanja chake mara tatu kwa watu tofauti. Bibi huyo amekumbwa na kadhia hiyo baada ya kuuza kiwanja chake hicho alichodai kuwa alirithi kutoka kwa baba yake mzazi ili kupata fedha za kujikimu pamoja na matibabu. Akizungumza na waandishi wetu, bibi huyo amesema aliamua kuuza eneo lake alilorithi kutoka kwa marehemu baba yake Rashid Kisome tangu mwaka 1973 kama ambavyo anabainisha hapa.
Pale kiwanja kile cha kwangu nilikuwa zamani nilikaa pale, nikawa tumekaa mimi na babangu, tukawa babangu ana pake na mimi nina pangu. Huo tulikuwa kwa mwaka, kwa kweli sifahamu kwa sababu sikusoma, lakini yeye alikuwa mwaka muda mrefu, kwa sababu toka kipindi hicho Baba Nyerere mpaka muda huu sisi tuko pale. Baba Nyerere anapata nani unini utambulisho wa kuwa anaingia kwenye urais, sisi tuko pale pale. Lakini sisi tuliingia makamu wakati wa nani nini anaitwa Kandolo, mpaka ikawa Baba Nyerere anaingia pale, mpaka tukawa sisi ni wenyeji pale, tumechana mapoli tukakaa pale mpaka wakaja hao wenzetu wenye kusema sasa hivi kila kiwanja kinabidi kitiliwe nini za kulipa, wakaweka biko zao. Sie vile viwanja tulikuwa tunalipia, babangu analipia na mimi ninalipia. Basi tulipokaa pale, kwa kuona kile kiwanja changu muda mrefu, naona kile kiwanja changu nitadhulumiwa, ikibidi sasa nipite pite katika ambaye sehemu zile zinazohusika. Nikaenda paka Alizi. Alizi nilipokwenda nikasema, jamani, naomba nipate niangalie jina langu. Wakanambia hamna tabu mama. Akanitolea faili Rozi, nikaja kweli nikaliona jina langu. Basi ikawa pale akanitolea kweli, nimeona nimeafiki, nitapataje hali ya hichi kiwanja na mimi nataka. Akanambia usiwe na tabu, mimi siku mbili hizi kwanza ninabaki nyumbani, siku ya tatu njoo uchukue. Nikafika pale Rozi nisimuone, nimefika tena Rozi nisimuone, Simala kafunga kabisa. Basi nikabidi niende huko kwa Madashi, sijui
Madashi ni nani?
ni wa nani wa Alizi mtendaji kata. Nikaenda zangu kwa mtendaji kata, nikarudi nikaingia tena ofisi ya Alizi. Ofisi ya Alizi nani akanambia Justini, akanambia Justini, akanambia hamna tabu mama, kama kiwanja chako utakipata, lakini Rozi, nenda kwa Rozi tena ukamsikilize. Nilipofika kwa Rozi, Rozi hakuwa anajibu. Nikaenda tena tena kwa yule baba. Kwenda kwa yule baba ananiambia basi tutakutengenezea yote. Basi baba yule akanitengenezea. Nimekwenda mahakamani nikaapa, nikarudi tena pale, wakaangalia wakasema zimekuwa sawa. Basi nikarudi nyumbani. Baada ya hapo nilipomuona bosi kuja, nikaona niuze. Nilipouza kupata ile hela kutia mkononi, ikabidi sasa waseme kwa kuwa hapana, hichi kiwanja kimeuzwa.
Bibi huyo akaendelea kwa kusema, ilipofika mwaka juzi nyumba ambayo alikuwa akiishi ilibomoka, ikabidi ahamie sehemu nyingine inayoitwa Magomeni.
Mimi naitwa Madi Saleh Rashidi, mkazi wa Sanzare, Bagamoyo. Katika sakata hili lililotokea, Kwa Mwanahamisi Rashid Kisome, mimi ni mtoto wake, mtoto wa mdogo wake, na nalitambua kwamba Mwanahamisi Rashid Kisome na kutokewa na ile tatizo la kuwekwa polisi siku mbili ikiwa ameuza mali yake. Nachotambua mimi Mwanahamisi Rashid Kisome, ile ni mali yake halali, na pale ni kwake na watoto wote amewazaa pale, na mimi mwenyewe nimekulia pale kwa Mwanahamisi Rashid Kisome ikiwa ni mama yangu mkubwa. Kwa hiyo tunachokiomba bana, kwa sababu mama tangu afanye biashara kuna baadhi ya maafisa wamekuja kwa mama, wanachukua hela kinyemela, wanaondoka. Lakini leo tunachoshangaza kikubwa, wanasema kwamba mama sio kwake. Kwa hiyo tunaona kama huu mchezo wanatuchezea hao. Wanatuchezea hao kwamba kumgeuka yule tajiri ili wamuuzie hao kile kiwanja. Na yule jamaa ambaye anasema yeye pale kwake ile ofa kaipata wapi? Na ofa wakati siku ya kwanza tunakwenda mule kutolewa faili kuna ofa moja na mama hajapangiwa kuhamishwa. Na sasa hivi tunakuta sasa hivi katika ile faili limewekwa ofa tatu.
Lukuvi njoo, Lukuvi njoo, umsaidie huyu mama. Mimi kama jirani, kwa jina naitwa Marco William Msisi, namjua vizuri huyu mama. Zamani kulikuwa na michungu hapa, michenza, mifenesi, tulikuwa tunakuja kuchuma, tunacheza, tunaninginia bembea. Kwa hiyo huyu mama yuko hapa muda mrefu, tena muda mrefu kweli, kwa sababu Temba kaja akamkuta, Mama Oliva kaja akamkuta, wote wako upande kushoto kwangu, wote wamemkuta huyu mama kabla lami hamna. Hapa huyu mama anaishi. Haya mambo yatakujitokeza utapeli tu, sababu kuna madalali wengine wanacheza na watu wa ardhi Bagamoyo hii. Yaani mtu wa ardhi ana dalali wake. Kwa maana hiyo hata wewe ukienda kuuza cha kwako mwenyewe, ukaenda kuuza Bagamoyo hii, mpaka yeye amtafute dalali wake ndio kiuzike. Na kuuzika kwenyewe kimagumashi magumashi. Yaani mwisho wa siku tunakuja kuuana hapa Bagamoyo hii. Huyu mama wamsaidie, wampe haki yake. Kakaa sana kwenye vibanda vya udongo. Maji yalikuwa yanatiririka huku juu. Kulikuwa na mtaro kama maji unapita nyuma huku. Anapatisha mchanga, wanasukuma hivyo kina Katimbula kina nani, wanakuja kuchota mchanga nyuma huku. Mchanga safi kabisa kufuatilia tofali, kupiga plasta nyumba hapa. Mtaa nyuma kuna barabara huko. Kipindi kabla hawajapima watu walikuwa wanapita huko. Kwa sasa hivi watu wale wanataka kumdhulumu kwa sababu wanaona yuko barabarani. Hii haki yake, kauza mwenyewe haki yake, mwacheni atumie.
Lakini kwa jitihada zaidi, wanahabari wetu waliweza kufika katika ofisi za ardhi na kukutana na kaimu afisa ardhi Uendeleni Izina aliyesema taarifa za mgogoro wa eneo hilo anazo na ufumbuzi zaidi unatafutiwa. Naitwa Anna Mawala. Stori hii imeandaliwa na Richard Bukos pamoja na Neema Adrian. Kwa matukio mengine mbalimbali usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter na Global Habari.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.